Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God seekers are God catchers. Salimia jirani mwambie God seekers are God catchers. Hey. God seekers are God catchers. Wote ambao wanamtafuta Mungu, Mungu anapatikana kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapatikana kwao. Inua mikono yako juu, shukuru Mungu dakika moja. Mwambie Mungu ni asante kwa kukupatia hiyo nafasi ya kuwa katika madhabahu na kuwa katika nyumba ya Bwana. It has taken the mighty hand of God for us to be in the house of God in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It has taken the mighty hand of God. Oh, Shakayanda Rabazeke. Kerabaganda Rababoria. It has taken the mighty hand of God for us to be here in the name of Jesus. Nataka ujue usiku wa leo ni wa kupigana na kile kinapigana na maisha yako. Unapigana na kile kinapigana na maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Sisikii sauti ya mtu. Yeah. Sisikii sauti ya mtu. Watu wamechoka na hawajaanza. Hebu tusomee Hosea 7:1 ndio watu wakae chini kidogo.
Wakati nitakapo
Nilitakapo kukuponya.
kuponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria.
Soma Kiingereza.
When I would have healed Israel, then the iniquity of Ephraim was uncovered.
Ehe. Unaona Biblia inasema when I would have healed Israel. When I would have healed. Yani wakati Mungu alitaka kuwaponya, ehe, what happened?
The iniquity of Ephraim was uncovered.
The iniquity of Ephraim was uncovered. Kumaanisha wakati ulipofika Mungu kuwabariki, ile dhambi zao na makosa yao ilikuwa inafunuliwa. Hebu inua mikono, sema yeyote anafunua maovu yangu,
Yeyote anayefunua maovu yangu,
yeyote anafunua ubaya wangu wakati wa kubarikiwa kwangu, leo waachilie maisha yangu, leo waachilie maisha yangu katika jina la Yesu.
yeyote anayefunua wakati wa kubarikiwa kwa leo.
Sema yeyote amesimama kuleta mashtaka, kusimamisha mashtaka mbele za baraka yangu, leo waniwachilie, leo waniwachilie katika jina la Yesu. Nataka nikuambie tuko na adui. Watu wa Mungu, tuko na adui, na adui ni adui wa baraka zetu. Sio adui tu, ni adui anayesimama wakati wa baraka. Si kwamba Mungu hajasikia maombi, si kwamba Mungu hataki kubariki watu, lakini kuna sauti zinasimama wakati wa baraka. Kuna sauti zinasimama wakati Mungu amepanga kufanya mambo mazuri. Usiku wa leo nataka ujue umekuja kupigana na sauti zote zinapigana na maisha yako. Sauti zote zinainuka wakati wa wewe kukabidhiwa baraka, zinainuka zinasema hautakabidhiwa. Hizo sauti lazima zikuachilie katika jina la Yesu. Usiku wa leo ni kulazimisha mambo. Walisema huwezi, usiku wa leo unatangaza utaweza. Walisema hautapita, usiku wa leo unasema nitapita. Walitangaza wakasema utakufa kifo cha mapema, na wewe unatangaza utakula uzee wako vizuri katika jina la Yesu. Because mipango ni mingi ya adui, lakini watakatifu wa Mungu lazima mjue Mungu ameweka mamlaka juu yenu. Mungu ameweka mamlaka, na ile mamlaka Mungu ameweka lazima muitumie vizuri. Hakuna kushindwa. Gutire mundu wi guku ukwaria uhoro wa kuhotwo. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ. Yule alisema watoto wetu watakuwa bure. Usiku wa leo tunatengeneza hatima ya watoto wetu, tunaitengeneza vizuri, and they shall be great in the land. Biblia inasema watoto wetu, they are for signs and wonders. Lazima tuwaitishie hatima zao. Wale unaona shetani anataka kuiba, usiku wa leo tunarudisha hatima za uzao, tunarudisha hatima zetu na tunarudisha maisha yetu.
Katika jina la Yesu. Nitumenyete ngoma ũrĩa itũbangagĩra. Ebu sikia, when I would have blessed Israel, atĩ rĩrĩa ingĩamarathimire mehia mao makambarario. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka kuwabariki, adui anainua. Hiyo Biblia ni kumaanisha wale watu hawakubarikiwa, hawakuwa wanabarikiwa kwa sababu wakati ulipokuwa unafika wa Mungu kuwainua, dhambi zao zinawekwa hapo, zinaanikwa. Wengine si dhambi zao, ni ukoo. Yaani ile mistari ya kusema watu hawa hawabarikiangwi inatokea hapo. Wewe ni msichana mzuri na kwenu hamuolewi. Unasikia wakati umeonwa na mtu mzuri, ile barua inatoka inasema hawa hawafanyi nini? Hawaolewi. Hawa hawaendangi ng'ambo. Hawa hawabarikiangwi, hata hawawezi wakaguza 200,000. Wakati 200 imekumulika hivi inataka kukuja, unasikia kuna kitu inakuja, mambo yako inageuzwa. Usiku wa leo lazima ukue usiku wako. Usiku wa leo lazima ukue usiku wako. Lazima ukue usiku wako wa kutangaza kwamba mipaka yote umewekewa leo lazima itoke. Haleluya. Hata kuna watu nitaleta hapa, tuchore hivi, tuseme hii ndio mpaka, uvuke hivi katika ulimwengu wa roho. Kama ni mipaka uliwekewa ukaambiwa hautavuka, lazima leo utaivuka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka uelewe usiku wa leo tunapoenda kuomba. Tunapoenda kuomba, I want you to understand. Adui hapigani na watu tu ovyo. Adui anapigana na hatima. The enemy is after destinies. What God ordained for you to be, what God ordained for you to become, that is what the enemy is fighting. Hapo ndio vita ya adui iko. Bwana asifiwe. Mahali Mungu aliweka ndio pawe ni mahali pa baraka yako. Hapo ndipo shetani anapambania. Hapo ndipo shetani anapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ombi ninaomba leo ni ya kwamba hatima yako haitakupita. Hatima yako haitakupita. Na leo nimekuja kutangaza hata wale iliwapita leo itarudi. Leo itarudi tena katika jina la Yesu. There will be a God of second time. Najua kuna watu wanaambiwa ikipita imepita. Leo nimekuja kutangaza hata kama ilipita itarudi tena. That opportunity will come back again in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Nataka ujue hatima ni nini. If we read the book of Acts chapter 9, Acts of Apostles chapter 9, inasemaje from 15?
The Bible says this. But the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings, and the children of Israel.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii Mungu alikuwa anaongea kuhusu Paulo. Paulo alikuwa mtu anaogopwa sana. Hapo juu nani alikuwa anaongea kuhusu yeye? Nani alitumwa kwake? Hebu soma huko from Ananias.
Then Ananias answered.
Ananias alitumwa kwa Paulo.
Yes.
Akaambiwa enda ukaombee Paulo.
Yes.
Alipoambiwa akamuombee, akaogopa kwa sababu Paul alikuwa anafanya kazi ya kuwasaliti. He was in charge. Yeye ndio alikuwa anasimamia, hata ndio alisimamia mtu kama Stefano akauawa. Sasa wakati Paulo aliokoka, aligeuka, akakutana na Yesu, ilibidi Ananias atumwe huko akamuombee. Alipotumwa akaogopa, akasema nikienda atanimaliza. Akaambiwa no, he is a chosen vessel. Bwana asifiwe. He is a chosen vessel unto me to bear my name before the Gentiles and kings and the children of Israel. Hiyo ndio ilikuwa mawazo ya Mungu. That is what God intended for him to do. Alikuwa kwa mkono wa Mungu na Mungu alikuwa anataka kumtumia afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaachilia neno akasema, nenda muombee because mimi tayari nimemchagua. Hallelujah. Ukiona mtu amechaguliwa na Mungu, there is an anointing upon you. Kama Mungu amekuita kama intercessor uombe, nataka ujue hauko peke yako. There is an anointing upon your head to pray.
Na hiyo mafuta imewekwa hapo na Mungu ni ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana msukumo wa kuombea familia zao. Hiyo msukumo ni mafuta, ni mwito ambao Mungu ameweka wa kuombea hao watu. Bwana asifiwe. It is God's purpose over your life. Kuna watu wanaangalia zile vitu Mungu amewekeza ndani mwao, wanazidharau. Usiku wa leo sitaki udharau zile vitu Mungu amewekeza ndani mwako, because hizo vitu Mungu ameweka, hiyo ndio purpose yake juu ya maisha yako. Kuna watu hawastruggle wakiingia kwa kwaya na kuimba, they love it. Lakini wengine ukiwaambia waingie kwa kwaya, hata hiyo masaa wanaona hawana. Because it is not God's purpose for them, but to others it is about God. It is a call, it is a purpose. Na shetani akitaka kukupiga na kupiga mtu, anakujanga, anaguza ile kitu iko katikati yako na Mungu. The enemy will come, ndio akukosanishe na Mungu, anakusababisha udharau ile kitu Mungu anaweza akakudai. Kama Mungu alikuweka kama intercessor na umekataa kusimama kwa ile ofisi, utaona Mungu ataanza kukupiga, na anakupiga sababu umeacha ile kitu yeye mwenyewe ameweka ndani mwako na anakudai. Na kuna watu wengi hapa unadaiwa na Mungu kwa sababu ile kitu Mungu aliweka ulikataa kufuata. Mwingine ni kuingia kwaya. Wewe unaona watu ni kama hawana kitu ya kufanya, ndio wanaimba imba hivi kwa kwaya. Sasa wewe unaangalia unasema, mimi siwezi fanya hii upuzi, lakini labda hiyo sauti Mungu amekupea uingie kwaya. Na Mungu hatakuuliza kitu ingine, atakuuliza kwaya. Hiyo ndio atakuuliza, because that is what is in you. Kuna watu hapa ukisikiliza ndani mwako you can tell kitu fulani iko ndani mwangu, na utarealize, utakuja kugundua hiyo kitu yenye iko ndani mwako ndio unapigangwa nayo. Majaribu makubwa iko kwa hiyo kitu. Mungu amekuita hapa utumike katika madhabahu. Unajikuta ya kwamba katika utumishi wako kwa madhabahu, hapo ndio unapigwa. Hakuna area ingine iko na vita. Na ukishagundua area hii ndio iko na vita, ujue kuna mtu anataka kukutoa kwa wingu, kukuruta ke covering ine. Kwa sababu ukitoka kwa wingu, shetani ndio sasa anaweza akakunyamaria, akathi gukunyamaria, akathi kuonana nawe, kwa sababu amekutoa kwa wingu. Unaona, una realize where God has assigned you and has called you, that is the area of battle. Hapo ndio unapigwa na hapo ndio vita inainuka. Bwana asifiwe. Nataka mjue it is a strategy ya adui. Na ndio nimesema hapa lazima mjue by fire by force kile Mungu alikusudia juu ya maisha yako lazima kitimie. Haleluya. Lazima kitimie. Lazima ukipiganie. Kama ni Mungu alikupatia kitu, lazima upiganie. Hey, lazima upiganie. Unajua watu wa Kristo wa kanisa hawatakangi vita. Lakini leo nataka ukuwe mtu wa vita. You have to become a man of battle. Ukubali kupigana, na hiyo vita utapigana ndio itakuwa ukombozi wako. Kama Mungu alikuita like a rich man, alisema I will bless you, I will make your name great, I will expand your territories, I will give you silver and gold. Ukisikia hiyo maneno yote Mungu amesema, ujue kwa hali ya pesa, hapo ndio shetani zitakuwa zikipitia hapo, because hapo ndio Mungu amekuwekea utajiri wako na nguvu yako iko kwa area ya pesa. Mahali unaweza guza breakthrough kubwa ionekane na mambo ya uchumi ikue juu, hapo ndio utakuta shetani zinaenda kukaa. Zinakaa hapo. Zikisikia pesa zinakuja, unasikia wameinuka. Wanaleta fujo, wanaleta maneno. Nao hiyo ndio sasa, kama vile adui amekampu kwa hiyo area, na wewe unafaa kukampu kwa hiyo area. Kama unapigwa kwa uchumi, unakaa kwa hiyo area. Unasema mimi sio masikini na sitanyang'anywa urithi wangu, sitanyang'anywa haki yangu. Unaweka moto hapo. Lakini watu wengine unapigwa Financially, alafu unaenda kuombea intercessory. Mungu ukiniwezesha ni kila siku unaomba kitu tofauti. You have left the most important, what defines you. Mwingine ni intercessor, anajua nimeitwa kama intercessor, lakini unakuta kila wakati unapigwa. Ukiingia kwa maombi huko ndio vita zinakuwa. Mpaka uko kwa team na group unakuta watu wote hawakutaki. Rejection iko. Badala ya kujiombea usimame hapo, because in your intercessory that is where your blessings come. Unajikuta umeacha maombi, unaombea fedha. Mwathani ndogia. Na kumbe Mungu anataka ufanye hii intercessory ndio akupatie nini? Pesa. You have to understand your language with God. Lazima uanze kuelewa lugha yako na Mungu, kwa sababu Mungu kila wakati kuna kitu anakudai ndio akupee. Bwana asifiwe. There is what he wants and he expects you to do. Na that what God expects. Hapo hufai kutoka. Hapo hufai kufanya nini? Kutoka. Unafaa usimame pale. Kama Mungu amesema we ni kingdom financier, usiwahi toka hapo, because hapo ndio millions zitapitia. They will come through that. Kama amesema we ni intercessor, hata kama hakuna prayer request, ulizia. Kanitha niki marenda, ni uiguite? Unaulizia ndio upate material ya kufanya nini? Ya kuomba, kwa sababu that is where God has empowered you. Na through that intercessory, that is where your blessings will come from. Mungu kile kitu amewekeza ndani ya mtu, hiyo ndio kitu Mungu pia anatumia kumletea baraka. Shetani sasa akitaka kukutoa kwa baraka, anapigana na hicho kitu Mungu ameweka ndani mwako. So nataka uelewe, maombi si maombi, lazima ujue kabisa what is my communication with God, what is the expectation of God upon my life. Lazima uwe na hizo vitu unajiuliza. Ndio sasa ukiomba usikosee njia, usikose kujua nitafanyaje, Mungu ananisikia nikifanya aje. Hata ukikaa chini hivi you can tell. Wakati niko busy nikifanya kitu fulani, naonanga Mungu ananibariki. Wakati nikitoka, naonanga nakosa nini? Baraka. Even me I know. Mimi kuna vitu ninajua saa hii nikitaka Mungu amove haraka, kuna kitu lazima nifanye. Na nikifanya hiyo kitu ninaona Mungu ana move haraka. Sasa watu wengi wamekosa kujua language yao na Mungu. You have to understand the language that you and God speak. Hey. Na ujue ile language, hapo ndio shetani tu anaingilianga. Hau noho hahũragwo. Nigetha wĩke atĩa? Hapo ndio shetani anapiganga ndio utoke. Leo nataka kukurudisha hapo. You have to understand. Mimi na Mungu tunaongeanga nini? Lugha yangu na Mungu ni gani? Haleluya. Nimepoteza watu. Kanisa imepotea. Bwana asifiwe. Yeah. Na hiyo ukijua utaelewa agenda ya Mungu juu ya maisha yako. You will understand the God's agenda in your life. Kuna watu hapa Mungu amekuita uwe mtu wa kusimamia familia mzima. You are watchman. Even financially. Kuna watu wako hapa, kazi yako ni kupeana tu. Na kuna watu hapa mnalalamika because kila mtu anakuangalia. Usilalamike, ambie jirani usilalamike. Hiyo ndio Mungu anataka kutumia. Kuna watu Mungu akona anakuamshanga uombe. Hiyo ndio Mungu atatumia hiyo maombi. That is what God will use kukuletea baraka. Hiyo ndio Mungu atatumia. Bwana asifiwe. Na ukishajua utaelewa kwa nini Mungu amekuhifadhi. Umewahi angalia maisha yako ukajiuliza, kwani mimi ni mzuri kuliko wale walikufa? Uliza jirani, are you better than the dead ones? Kuna mtu hapa anaweza jibu kwa nini Mungu amemhifadhi? Nobody can answer. We are not better than them. So leo wakati Mungu ametupea uhai, lazima tutake kujua, why has God preserved my life? Kwa nini Mungu amenihifadhi? Kwa nini Mungu ameniweka? Kwa nini Mungu amenihurumia? Lazima tuulize hivyo. Bwana asifiwe.
Tusikae kama watu hawajui. Bwana asifiwe. Mungu amedesign maisha yetu ndio tutimie. Bwana asifiwe. Na ndio maana kila wakati ukiona nikiongea hapa, kuna wakati ninasikia nataka watu washike vizuri ni nini Mungu anataka na wao washike na kuna holy anger. There is holy anger that you can even use in prayer. Na hiyo holy anger unakuta inakusababisha unaingia mahali ulikuwa unahitaji kuingia. Unafika mahali, sio lazima kila wakati ukuwe mpole. Bwana asifiwe. Especially usiku kama wa leo. Ambie jirani, leo hatutaki watu wapole. Leo hatutaki watu wapole. Na hakuna mtu, a great person that has not encountered warfare. Hakuna. Kama kuna Yusufu, if there is a Joseph, nataka uelewe there is a Potiphar's wife. If you are Joseph, there is a Potiphar's wife. Akijaribu, akujaribu ndio akuangushe, na akikuangusha ameshachukua baraka zako. Let me tell you, kuna watu wanaitangwa stargazers. Stargazers. Stargazers ni maroho iko ndani ya watu, wako na uwezo wa kuona wale watu wanaenda kubarikiwa. They are able to tell. Mtu anaweza akakuangalia hivi, especially men and ladies. Wacheni niwaambie, ukiona kitu inakujaribu in the line of sexual immorality, ujue kuna kitu yako inataka kuchukuliwa. Kama umeokoka vizuri, umesimama vizuri, alafu suddenly umekuwa mtu unatumainia Mungu mambo makubwa, suddenly uanze kuona unaangushwa kwa sexual immorality, ujue kuna kitu yako inatafutwa kuibiwa. Kuna kitu yako inatafutwa kufanya nini? Especially wale watu wanaomba, because waizi wa nyota kazi yao ni kukufanya ukosane na Mungu. Ukikosana na Mungu, nyota wanachukua kiharari. Sio kuiba, wameiba, wanachukua kihara. Si umeingia kwa box yao, wanachukua. Sasa Joseph was supposed to be a prime minister there. Alikuwa awe mtu mkubwa pale. Kama angekubali kulala na huyu mama, I am telling you the truth, we could not be reading the story of Joseph. Hatungeisoma because ingekuwa irrelevant. Alisha give in, alishaanguka, na sasa hata ufalme hangepata. When you see those kind of temptation, know that kuna mtu anatafuta nyota yako. Nyota yako inatafu. Wale watu kwanza mnaomba, nyinyi si watu wa kusema ati hey, kalinitega. Hakuna. Kimbia na nini? Na miguu. Kimbia na nini? Na miguu. Saa hii hamtaki kumaliza hiyo kitu. Lakini nawaambia ukweli, watu wengi wamekwama mahali pamoja kwa sababu walitegwa, wakaingia box. Kuingia box, sasa wanazunguka mahali moja, kwa sababu wakati wako wa kubarikiwa ulipofika, adui akatafuta nini itakukosanisha na Mungu, na ile baraka yako ikachukuliwa. Wale ni watu wako na uwezo wa kufanya kupiga ramli na kujua huyu time yake imefika, season yake imefika. Wakishajua unategwa na zile vitu, umekuwa careless ndani mwake, umekuwa careless pale, umekuwa careless, adui anakuja anaingia. Your season ambayo ilikuwa inafaa ifike, unakuta kila wakati watu wengine wanakuja wanapita, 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 unauliza ni nini? Kumbe you are diverted. Season yako ilinyakuliwa na mtu mwingine unamuona athi akihuha miruri ni makũgũithi, walikuangusha na wakachukua kile kitu walikuwa wanafaa kuchukua, walichukua. Stargazers, usicheze. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukuwe very careful in the spirit. Hauwezi ukakua pande hii unaomba na pande hii unaomba. Hii maombi ninaitana hapa, these are breakthrough prayers. Na because they are for breakthrough, lazima tujue siri zote ambazo zimefunikwa. Bwana asifiwe. Lazima tujue siri zote. Wakati wako ukikaribia, be sensitive in the spirit. Wakati unaombea kitu fulani, be sensitive in the spirit.
Kwa sababu utategwa ndio hiyo kitu iibiwe. Na inaibiagwa kihalali. Unaona hii mambo wanafanya ya homosexuality. Ukisikia mtu ameingia kwa homosexuality, nyota yake imeshaenda. Kwa sababu huyo mtu kitu moja wanafanya, anakufanya ufanye kitu ambayo ni kinyume na Mungu. Ile kitu Mungu anachukia na Mungu alishasema isifanywe. When you do that, your star inaenda tu kihalali. Inaenda kihalali. Ndukamiona rĩngĩ. Bwana asifiwe. Utaiona tena, imeenda. Praise be to God. It is very serious. Lazima ujue ni kina nani ninaongea na wao. Kuna wakati hata baraka zako zikikaribia, unaanza kuangalia who you are talking to. Who you are talking to. Thingo nĩ irĩ matũ. Ambia jirani, thingo nĩ irĩ matũ. Angalia sana nani unaongea na yeye. Angalia who you are talking to, who you are telling your things. Kuna vitu zikiwa kwa jiko, unaambia Mungu, nifundishe kunyamaza. Mwathani, ndeithia gũki. Na kama hujui kunyamaza, weka maji kwa mdomo. Na usimeze. Na usitoe. Ikae wapi? Ukitaka kuongea unasikia maji iko wapi? Kwa mdomo. Kuna kitu haufai kusema. Season yako ni very sensitive. There are seasons that are very sensitive. They require a person to keep quiet. Kwa sababu the minute umeirelease, umepatia watu weapons za kukupiga. Watu wanaanza kuongea. Mimi nimewahi angalia. Ukisikia watu wameanza kukudiscuss, you will discover umeanza kuingia kwa vita. Ni uramuonire, yani unakuta tu vitu yako tudogo tudogo tu tunaharibika. Tunaharibika. Ni watu wanakutajataja in a negative way. Katika ulimwengu wa roho, hizo vitu wanakutajataja zinachukuliwa na mapepo. Katika ulimwengu wa roho zinakuwa against your life. Zikishakuwa against your life, unajikuta unapigwa tu. Unapigwa tu. Unajikuta unapigwa tu. Lazima ujue hata kuangalia atmosphere. Kuangalia ni nani ninaongeanga na yeye, ni nani anajuanga mambo yangu, ni nani, who is my prayer partner. Bwana Yesu asifiwe. Hata prayer partner ni wazuri. Prayer partner, it is good to have a prayer partner. Lakini ukisikia pesa sasa ndio zinaenda kukuja, wacha kushida ukisema zinakuja, itigetia igana ũguo. Ciatigio gucainwo. Hapo ndio utakuta prayer partner amekuwa makini. Ati ũranjĩrĩte ni milioni cigana? Unamwambia 3, anakuangalia kichwa mpaka mguu, anaona huyu anafaa kuwa na milioni 3 bila na mimi sina. Hapo ndio una discover warfare inaanza. Kitu ilikuwa imeiva, unakuta hiyo kitu, hiyo deal imeharibika na hautaiona tena, sababu kuna mtu tumbo yake imejaa nini? Imejaa wivu. Gũtuĩkĩra ũguo. Ni wewe unaenda kumwambia mambo makubwa. Hoera he handũ mbia iroka nyingĩ, niombe. Kuna zingine unaenda kwa kichaka, unaingia na huko hakuna watu, unapigia ukaugira ngoma mbu, ndauga atiriri, ngoma ici, hizo pesa lazima zifunguke peke yako, si watu. Because warfare, lazima ukuwe careful. Ulimwengu wa kiroho watu wanarelease vitu. Watu wanarelease nini? Vitu. Hizo vitu zinakuwa released into the atmosphere, ndio zinaenda zinajiumba, zinakuwa kitu. Kuna watu hata kifo inakuwa released. Mtu anasema no ni egukua na anakupoint. Usikuwe ignorant. Mtu akisema hivyo mwambie haraka, ni ndigukua. Mimi sitafanya nini? Sitakufa. Mimi nimekataa. In the atmosphere watu wana uzoefu wa kuachilia vitu. Na hizo vitu zikiachiliwa lazima wewe uwe tayari kukataa. Kuna watu wangapi wako tayari kukataa maneno sasa? Kuna watu wangapi wako ready kuomba? Ukienda kuomba, nataka ujue tunapambania hatima yako. We are fighting for your destiny. Tunaitoa kwa mikono ya adui. Tunatangaza wewe peke yako unaweza.
If God is for you, who can be against you? Nimesema if you are a David, do you think there will be no Goliath? Kama wewe ni Daudi na umetengewa kiti cha ufalme, lazima ujiandae kupigana na Goliath. Ona ũrĩa mũgũkira mũiguĩte atĩ nĩ mũkũrũa na Goliath. Eh? If you have a dream of greatness, you have to understand there is a Goliath to fight. Daudi aliangusha Goliath. Si alimwangusha kwa jiwe, akaanguka akakufa. Na alafu wakati Daudi amekalia kiti na amestarehe, akasikia kuna majitu mangapi? Mawili zimekuja. Majitu. Anauliza wao ni kina nani? Anaambiwa ni brother ya Goliath. Ni madugu ya nani? Ya Goliath. Zimekuja zinamwambia wewe uliua brother yetu, niwe tu ukagukora. You cannot want greatness and you avoid warfare. You cannot want greatness and avoid what? Warfare. Lazima ujue, if I am a David, then there is Goliath. If I am Daniel, then there is the lion's den. Oko ndi Danieli, utaingia kwa shimo ya nini? Ya simba, na utazinyamazisha. Lazima uwe na anointing ya kufunga masimba mdomo. Kama we ni Shadrach, Meshach na Abednego, lazima ukuwe na ujasiri ate utaingia kwa moto na utatoka kama haujafanya nini? Haujachomeka. Hizi ni silaha za kiroho ambazo Mungu anataka tukae nazo katika hii maisha ya warfare. Hizi silaha lazima tukue nazo ndio tuweze kumshinda shetani, ndio tuweze kuovercome. These were ordinary people like us. That was their time. This is our time. This is our time. There has to be a Daniel here who will face the lion's den and come out kama hajaguzwa. Hapa kuna mtu ni Daudi, amekutana na Goliatho na amemwangusha. Bwana asifiwe. Hapa kuna Elijah ambaye anakimbizwa na Ahab na Jezebel na lazima ashinde. Praise be to God. Na wale watu wanawakimbiza wote si watu wadogo, ni watu wakubwa, powerful people, forces, principalities, powers. Si ndio tunaongeanga principalities, powers, rulers of darkness. Hao wote hawa watu wa Biblia walipigana nazo. Elijah kuna mahali alifika akaambia Mungu, mi wacha nilale unichukue, because I'm fighting against a principality. We ukisikia leo unapigana na Ruto, no wone toro. We kuna mtu unaweza fikiria eti mnapigana. Hata kama uko na nyumba mzuri aje utafute ghetto, uingire Mathare urire ku wihithe kuu, sababu ya the person you are fighting with. Na hivyo ndivyo Elijah alikuwa. Aliangalia, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi kubwa, na hata moto wa Mungu unaonekana, lakini ameogopa, akaogopa. Because this was not just an ordinary person, it was a principality, it was powers, it was rulers. Leo kuna watu wako hapa, what you are up against, their powers, principalities, rulers, eh? Watu wenye nguvu. Bwana asifiwe. Sio watu wadogo, ni watu wenye nguvu. Praise be to God. Hao ndio unapigana na wao, na usiogope. The people in the Bible, they were not afraid. Mtu kama Daniel hakuogopa, alisema Mungu ataniokoa na hawa simba, na akaingizwa huko na akatoka, hakuwa ameumwa. If you are a Daniel, you have to know how to silence the mouths of lions. Angĩkorwo wĩ Danieli, no nginya ũmenye kũhinga tũnua twa kĩ? Twa mĩrũthi. Na kama we ni Daudi, lazima ujue kupima kichwa ya Goliatho. Uikie kahiga ũguo pa kamwanũre ũguo scad one agwe thĩ. Bwana asifiwe.
Maisha bila vita. Hebu nisaidie kuambia huyo gutiri muturire utari mbara. Gutiri. Mnafikiri Daudi alipewa kiti? Si Daudi hata alizeeka mapema. Daudi alipigana over 20 something years. Kutoka wakati alimwagiliwa mafuta, alipigana over 20 something years. Miaka 20 na ndio akakuja kupata kiti ya ufalme, akaikalia. Daudi ameikalia akiwa amechoka. Mtu ambaye amekula baridi kule kwa caves, mtu ambaye amepigwa mpaka akiwa 70 years, mataa yake yote imezima. Alikuwa amechoka. Bwana asifiwe. So if you have a destiny, you have to know how to defend it. Hebu simameni na miguu yenu. You have to defend. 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 Hebu pigania hiyo kitu unataka. Hebu pigania hiyo kitu unataka. Ipiganie kabisa. In the mighty name of Jesus. Take all the weapons that God has given us. Take all the weapons. Hebu tusomee Ephesians 6 from 10. Nataka uchukue all the weapons of the warfare na upigane katika jina la Yesu, na hautashindwa, wewe utashinda. Hautashindwa, wewe ndio utashinda katika jina la Yesu. Hebu soma.
Inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Sikia neno la Bwana. Hatimaye uwe hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu. Ambie jirani, vaa silaha zote za Mungu. Ehe.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Yes, upate kupinga hila za shetani. Unaona hila ni nini? Schemes of the enemy. Upate kupinga all the schemes of the enemy. Usiku wa leo hatuja kuja hapa. We know the enemy is scheming against us. We know the enemy has been planning against us. Sasa tukijua tunaweza tukazipinga. Ati endelea.
Haya, kwa maana kushindana kwetu.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Yes. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Sio juu ya damu na nyama, but against principalities, against powers,
bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
juu ya majeshi wa pepo wabaya. Yes.
Hakuna kitu haijatajwa hapo.
Naam.
Wale unasumbuliwa na mapepo, majini, zote ziko wapi?
Pale.
Hapa. Wale unasumbuliwa na bosi mubaya kazini, ndio wale. Unaona? Against principalities ni watu wenye nguvu, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness.
Naam.
Unaweza kuwa unapigana na watu, lakini nataka uelewe hiyo tu yote ni utawala.
Naam.
Yote ni nini?
Ni utawala.
Utawala. Unatawaliwa na watu, unatawaliwa na watu wameingiwa na nguvu za giza, na wengine hata unatawaliwa na majini, unatawaliwa na maroho za kaburini, unatawaliwa na ndoto mbaya, unatawaliwa na wachawi, unatawaliwa na waganga. Whatever it is, whatever, put on the whole armor of God so that you be able to withstand against the wiles of the enemy.
It is. Naam. Yes.
Leo hata wale wamehukumiwa na shetani, today we are overturning that verdict in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninatubu dhambi zangu na makosa yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninatubu dhambi zangu na makosa yangu.
Laana zote zimenifuata sababu ya damu yangu, mahali nimezaliwa.
Laana zote zimenifuata sababu ya damu yangu, mahali nimezaliwa.
Leo ninatubu katika jina la Yesu.
Leo ninatubu katika jina la Yesu.
Nakataa vifungo, nakataa laana, nakataa kushindwa, nakataa mapepo, nakataa nguvu za giza, nakataa utawala wa kipepo katika jina la Yesu.
Nakataa vifungo, nakataa laana, nakataa kushindwa, nakataa mapepo, nakataa nguvu za giza, nakataa utawala wa kipepo katika Jina la Yesu.
Sema usiku wa leo, natangaza ukombozi wa maisha yangu.
Usiku wa leo natangaza ukombozi wa maisha yangu.
Mashtaka yote yamewekwa mbele zangu.
Mashtaka yote yamewekwa mbele zangu.
Leo nakataa watawala wote, wafalme wote, nguvu za giza, utawala wa mapepo.
Leo nakataa watawala wote, wafalme wote, nguvu za giza, utawala wa mapepo.
Leo navunja, leo nakataa katika jina la Yesu.
Leo navunja. Leo nakataa katika jina la
Pigana sasa, pigana, pigana, pigana katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda. Baba, tunachukua silaha zote za vita kinyume na maisha yetu, na tunaharibu utawala wote wa mapepo, tunaharibu utawala wote wa giza, tunaharibu madhabahu yote mbaya, tunaharibu utawala wote wa kipepo, tunaharibu nguvu zote za giza, tunaharibu aina yote ya uharibifu. Wachawi wote na waganga wasikie sauti ya Bwana usiku wa leo, waachilie maisha yetu, waachilie hatima zetu, waachilie baraka zetu katika jina la Yesu. Wale wamenyang'anywa pesa, wamenyang'anywa uchumi, leo nakataa, leo navunja, leo naharibu, leo nasambaratisha katika jina la Yesu. Uchumi wetu lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe katika jina la Yesu. Wewe ni mtawala, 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 wewe ni mtawala katika jina la Yesu. Wewe hautashindwa, utashinda. Wewe hautashindwa, utashinda katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda. Wewe hautashindwa, utashinda. Naamurisha baraka, naamurisha kibali, naamurisha milango yako ikafunguke katika jina la Yesu. Yeyote anatawaliwa na roho ya kifo, sasa natangaza ukombozi, natangaza kibali, navunja mauti, navunja hii roho, navunja hii roho katika jina la Yesu. Inua mikono yako, nasikia tuvunje hii roho ya mauti. Hautakufa kifo cha mapema. Madhabahu yote ya kifo imejiinua kinyume na watu wa Mungu. Leo tunaivunja, leo tunaiharibu, leo tunasambaratisha maagano yote na kaburi. Leo tunaivunja na kuiharibu, leo tunaing'oa na kuisambaratisha katika jina la Yesu. Inua mikono, sema sitakufa, nitaishi. Every demonic appointment against my life be destroyed, be rendered powerless, be rendered useless in the name of Jesus. Sema nitaishi katika jina la Yesu. Inua mikono, tangaza utaishi katika jina la Yesu. Hautakufa, utaishi. Hautakufa, utaishi. Na sasa nikiomba, nimesikia kabisa kuna watu hata wako hapa, uko na hofu ya kifo, unaogopa kwa sababu unauona mshale wa kipepo ukiwa umekumulika. Kimbia hapa nikuombee. Hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. You will not die, but you shall live to declare the goodness of God in the name of Jesus. Rekaboshita la baganda. Simama tu hapo penye uko, usikuje mbele kabisa hapo. Ingieni kwa carpet, lakini msikuje mbele sana. Inua mikono, anza kuomba. Wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda. What the enemy planned against your life, it will not come to pass. It will not come to pass in the mighty name of Jesus. Navunja silaha zote za kipepo, navunja madhabahu yote mbaya, navunja aina yote ya uonevu, navunja silaha zote adui ameinua kinyume na maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Leo nainua watu wa Mungu, na wainua wagonjwa, wagonjwa wapokee uponyaji, wagonjwa wapokee uzima, wagonjwa wapokee uzima katika jina la Yesu. Every weapon the enemy is using today, it is destroyed in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu natangaza hii ibada ikubalike. In Jesus' name, you will not die. You spirit of death, I command you to leave her. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Wewe uko huko nyuma, omba, omba. Watu hawa watakufa, utakufa, utaishi, utaishi. She will live, she will live, she will not die. You demon, hear the word of God. I command you to leave her. Achilia maisha yake. Huyu hatakufa, hatakufa huyu. I speak long life, long life, long life, long life in the name of Jesus. Long life, long life, long life. Nakomboa hatima yako, nakomboa maisha yako, nakomboa jina yako katika jina la Yesu.
Receive long life. Receive long life. Receive long life. Hautakufa, utaishi. Receive long life. Receive long life. Receive long life. Long life is your portion. Leo navunja hii maagano, navunja hizi sauti, navunja huu utawala katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. You will not die. You shall live. You spirit of infirmity, I command you out of his life. Achilia maisha yake, achilia hatima yake, achilia maisha yake. Long life is your portion in Jesus name. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Lazima upambanie kile kitu umeaminia. You know, the enemy ako na tabia ya kudanganya watu. Ye, ako na tabia ya kudanganya watu. Hawa warudi, nimeshamaliza. Adui ako na tabia ya kudanganya watu, kuwaonyesha hawana nguvu. Leo lazima utangaze uko na nguvu. You are more powerful. The enemy cannot prevail against your life in the name of Jesus. Inua mikono. Kuna vitu nyingi nasikia zimekufa, sijamaliza. Nasikia vitu nyingi zimekufa, lazima zifufuke, lazima zifufuke. Uchumi wako lazima ufufuke, maisha yako lazima yafufuke, baraka zako lazima zifufuke. I speak life today. I speak life. Life over your business, life over your house, life over anything that you touch. Katika biashara yako ipokee uhai. Hebu inua mikono upokee uhai. Pokea uhai. Hiyo biashara lazima iishi. Adui amegandamiza watu sana, lakini leo naachilia nguvu ya uchumi, nguvu ya ufufuo, neema na kibali katika jina la Yesu. What the enemy intended for bad, today I am overturning the tables. Napindua hizo meza zote. Ubaya wote ulipangwa kinyume na maisha yako, lazima kiachilie sasa katika jina la Yesu. Wale wote wamefinywa kiuchumi, nataka hapa wasimame hapa. Anzeni kuomba, anzeni kuomba mkiwa hapa. Anzeni kuita uchumi wenu. Call forth your money in the name of Jesus. Rekaboshita la baganda. Kama vile watu wako wamesimama kwa madhabahu, leo ninavunja roho yote imewagandamiza, roho yote imesimama kinyume na uchumi wao, leo naivunja na kuiharibu. Sema, Bwana Yesu, roho yote imesimama na kukamata uchumi wangu, leo lazima iachilie, leo lazima iachilie uchumi wangu, leo lazima upone, leo lazima ukombolewe katika jina la Yesu. Uchumi wako lazima upone, lazima ukombolewe katika jina la Yesu. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, navunja mshale wote wa uonevu, navunja mshale wote wa kipepo. Sauti yote imejiinua kinyume na hawa watu na kuharibu uchumi wao. Hiyo sauti naivunja, hiyo sauti naisambaratisha, hiyo sauti naing'oa leo, naing'oa katika jina la Yesu. What the enemy has planted against God's people, today I uproot it. Ebu toa, toa, toa munyaki ugiothe shaitani ahandĩte. Toa, toa, toa katika jina la Yesu. Toa, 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 toa. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. You are a blessed person. We, muti munye chochote hakijapandwa na Bwana. Biblia inasema what the Lord has not planted will be uprooted. Today uproot anything. Hiyo roho ya kukosa, hiyo roho ya ufukara, itoe sasa. We uproot it now. We uproot it now. We uproot it now in the name of Jesus. The Bible says you shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to prosper. Inua mikono. How many want to receive power to prosper? Be faithful with your tithe. If you want this power to prosper, be faithful with your 10%. 10% inafungua mlango wa fedha. If you want that power to prosper, be faithful with the 10%. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu leo. Mahali sijakuwa mwaminifu kwa mafungu ya 10, leo unisamehe. Nitakuwa mwaminifu kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa kama vile umesema kwa neno lako, ninapokea hiyo nguvu ya kuleta utajiri, ya kuleta mafanikio.
Katika jina la Yesu. Sema amen. Baba, kupitia maneno ya vinywa vyao ninatamka watu hawa wabarikiwe. Andũ aya rĩu marathimwo, andũ aya metĩkĩrĩke, andũ aya mĩrango yao ya mbeca ĩhingũke, kũrĩa kwĩ nduma kũgĩe ũtheri, kũrĩa gũtarĩ njĩra kũgĩe njĩra. Leo nafungua malango yako. Funguka, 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 funguka. In the name of Jesus, funguka. Malango yako ya pesa ifunguke. Waizi wote, spiritual conmen wakuachilie. Spiritual conmen waachilie watu wa Mungu. Ushers, mnisaidie haraka. Milango ya fedha ifunguke. Leo nawaaminia miracles. Miracles. Pesa zifunguke. Pesa zifunguke. Pesa zifunguke. Pesa zifunguke. Pesa zifunguke. Hii ni roho. Unaona roho? Hii ni roho. Hii sio Mungu, ni roho. Ni roho. Wewe unafikiria ni Mungu. Si Mungu, ni roho. Roho ya ufukara ndio inasababisha watu wakuwe na umasikini. Roho ya umasikini ndio inasababisha watu wakose. Hautakosa. I am calling money. Naita pesa. I am calling finances. Naita pesa. Ndeta mbia. Nazifungua sasa. Nazifungua sasa. In Jesus' name. Nazifungua sasa. These opportunities to open. Zifungue sasa. Zifunguke sasa. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Nasema zifunguke. Pesa hizi siohoke. It is not the will of God. Inua mikono nikwambie kitu. Shetani akitaka kuharibu maisha ya Mkristo, anahakikisha resources ni chache. Anahakikisha resources ni kidogo. Anafinya pesa. Hivyo ndivyo anafinya kanisa na hivyo ndivyo anafinya maisha ya watu. Leo ninaaminia watu muujiza. Na ninasikia kabisa there is a breakthrough. Watu watapokea pesa. Watu wanapokea pesa. Ha shaka yanda rabazeke. Keanderebozika rababoria. Nasikia sauti ya pesa. Ha sharabahanda. He, ukuwe mwaminifu. Ebu inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, I decree and declare over your people that finances are coming. Finances are coming. God is opening doors. Huyu amekuwa mwaminifu sana na pesa. Hii madhabahu ikutetee. Gĩkĩ kĩgongona gĩkwarĩrĩrie. Gĩkwarĩrĩrie ũguo gĩtungataga. Ha, rabazeke rebaganda. Kerabaganda rababozaya. Ũguo tungataga haha. Kĩgongona gĩkĩrekererie mbeca. Zinakuja sasa. Zinakuja. Zinakuja. Coming. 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 There is healing. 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 Rekaboshita la baganda. Usiogope. Usiogope. Wewe vifungo ndizo umebebeshwa. Ona pesa itige kuigua ni cioho. Sitoke. Vifungo zote ziachilie. Vifungo zote ziachilie katika jina la Yesu. Murehe haha, murehe. Cioho ciothe irekie muturire waku. Cioho ciothe irekie. Cioho. Cioho ciothe irekie. Inua mikono yako juu. You cannot operate under bondage. That's why we have these prayers. Nigetha cioho ciothe ciĩke atĩa? Ituĩke. Cioho ciothe ituĩke. Cioho ciothe igaragane. Inua mikono yako juu. Ũkombo rĩu nĩ ũrathira. Ũkombo nĩ ũrathira. Ũkombo rĩu nĩ mũthiru. Ũkombo nĩ mũthiru. Ũkombo nĩ mũthiru. Ũkombo nĩ wathira. Lazima uachiliwe. The enemy will not prevail against your life. The enemy will not prevail. Hata wale kwao hakuna mtu akona kitu, wewe ndio utapata kitu ukiwa wa kwanza. Hata wale kwao kunasemekana ni laana, hakuna pesa, leo natangaza kuna pesa. Natangaza kuna utajiri na kuna mali.
Katika jina la Yesu. Na ndio maana niwaambia tuinue mikono tutubu. Kama kuna kitu kinaweza simamishwa kizuilie utajiri wako na mali yako, lazima kiachiliwe katika jina la Yesu. There has to be a breakthrough. There has to be a breakthrough. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninasikia tu kabisa Mungu amefanya kitu. Jude, kuja hapa. Nasikia kabisa Mungu amefanya kitu. Kuja. Kuja Sara. Inua mikono Jude. Hautaaibika. Baba, ninavunja mshale wote wa aibu. Navunja mshale wa aibu. Navunja laana zote. Navunja aina yote ya uonevu. Let God arise, his enemies be scattered. God is reviving you in a mighty way. God is reviving you in a mighty way. Hautashindwa, uhotetwo, ukahotwo ni arogi, aganga, lakini God is raising you again. Mungu anakuinua tena. God is raising you again. Hautashindwa, utashinda. God is working. Mungu ako kwake, ako kwake akifanya kazi. God is working in her. Ha, inua mikono. Inua mikono. Wewe lazima ujue the kingdom of God suffereth violence and the violence shall take it by force. Anza kusema ninapokea kwa nguvu. Kwa sababu watu wengi uko hapa, shetani ameapa, lakini na wewe lazima uape useme mimi napokea cha nguvu. Napokea cha nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu napokea cha nguvu. Shetani amecheza na watu wa Mungu sana. Shetani amecheza na watu wa Mungu. The enemy will not prevail against the people of God. The enemy will not prevail against the people of God. We are terminating the contract of the enemy. Tunavunja contract zote za kipepo na tunainua contract ya Mungu. Ya contract ya Ngai rĩu nĩyo twambararia. We are raising this contract. We are raising this contract again. In the name of Jesus. You evil demon, hear the word of God. I uproot you from her life. I uproot you from her family, from her finances. In the name of Jesus. Mikono yako ipokee sasa mali na utajiri. And every vision that you have, utaikamilisha tu. Whether the devil wants it or not. Utaikamilisha tu. Inua mikono yako. Watu wengi wamenyang'anywa uwezo, uwezo wa kufanya vitu, uwezo hata wa kuona maono umenyang'anywa. But today I came to make an announcement. The enemy is defeated. The enemy is defeated. God is working. God is working over your life. Hizi aibu ndogo ndogo zinakuachilia. Mlete hapa. God is working. Inua mikono yako juu. This is your season. Mungu anaondoa vita, anaondoa aibu, anaondoa hii mishale ya kipepo. Umepigwa, lakini Mungu anakuinua. Mungu anakuinua. Mungu anakuinua. I see the Lord raising a standard in you. I see the Lord raising a standard in you. Naona Mungu akikuinua na aibu zikikuondokea katika jina la Yesu. Oh, shaka ya ndere bozika rababozaya. Kuja nina, come with your wife. Kuna wakati watu watakuwa wakiuliza kama ni wewe. Kuna wakati watu watauliza whether it is you. If you see what I see. If you see what I see. If you see what I see. If usiende haraka, usiende haraka. I see it. Ninaona, ninaona, ninaona. Nataka ifike kabisa. I want it to come mpaka ifike niione kabisa. I see it. I see it. You will be a testimony. A great testimony. God is doing it. In Jesus' name. Amen. Inua mikono yako juu.
Tunalazimisha mambo. Tunalazimisha mambo. Kuna watu hata unaota unaibiwa kibeti. Nani ameota akiibiwa kibeti? Kuja. Nao matikiri rukobe. O riu, o riu, o riu moke maiye kibeti. Sonoka! Adui ataaibika. Yako haitaenda. In Jesus name. Unaona mtu anaibiwa kibeti, kumbe ni kazi inaharibiwa. He? Ni kazi inaharibiwa. Leo nimekuja kukataa, hautaibiwa, haitaharibiwa katika jina la Yesu. Wachawi, wachawi, toa viatu. Toa viatu. Huyu ni kutegwa na vitu kwa miguu yake. Huyu akanyange. Oh, sharabahanda rabazeke. Huyu ni kutegwa na uchawi. Leo nakomboa hatima yako. Nakomboa maisha yako. Nakomboa njia zako. Kanyanga vizuri, miguu yako yote ingie hapo. Ikiria maguru hau. Uchawi hauna nguvu. Hautakutawala. Leo nakukomboa. Nakomboa hatima yako. Nakomboa hatima yako. Hawatashika nyota yako, hawatashika vitu yako, hawataleta confusion. Wanataka kuleta confusion. Anaomba mpaka sasa wamejua. Sasa wanatafuta kumuingiza confusion, awache kuomba. Tahoya, abiriri kuhoya. Wewe ni muombaji. God has already called you to be a warrior. Na hautazimwa na mtu. Where you are standing is holy ground. And nobody will remove you from your place of authority. Hakuna mtu atakutoa. Hakuna mtu atakutoa. Hakuna mtu atakutoa. In the name of Jesus. Shetani akijua nguvu zako ni maombi, hiyo ndio atakuja kupiga. Hiyo ndio atakuja kuattack. Huyu akuje. Kuja. Nikuombee magonjwa. Huko mgonjwa wapi? Miguu inashikwa. Toa viatu, ukanyange pale mafuta. Toa viatu. Utapona. Utapona, utapona, utapona. Toa huyu. Muangalie, msimgongeshe chini, mtoe. Sawa sawa, shika huyu, shikeni huyu. Baba, katika jina la Yesu, navunja aina yote ya uonevu. Navunja silaha zote za kipepo, silaha zote za waganga na wachawi. Achilia maisha yake. In Jesus name, she's healed. Hatasumbuliwa na hiyo shida ya miguu tena. Hiyo shida imefika mwisho katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ũkombo rĩu nĩ wathira, na wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo, nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani, no iga ndũgaikare ũrĩ muohe. Bwana asifiwe. Kwa vita lazima uangalie ni wapi unapigwa. In warfare lazima uangalie ni wapi unafanya nini. Na leo nimeingia kwa hizo vitu specific ndio ujue, ndio tuanze kudeal na anything specifically ambayo inakupiga. In warfare, spiritual warfare, lazima ujue specifically ni wapi mimi huwa napigwa. Kuna watu hapa vita iko kwa ndoa. Ngoma ciũkaga kĩhiko-inĩ. Na icio ngoma cia kĩhiko, wale wanasumbuliwa in the area of marriage, inua mikono tu. Kujeni hapa niwaombe. Icio ngoma nicio tũgũkiria ki. Hebu inueni mikono juu. Vita zote katika ulimwengu wa ndoa zote zifike mwisho. Let God arise and all your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Inueni mikono yenu juu. Baba, katika jina la Yesu, mishale yote ya kipepo kinyume na hizi familia, kinyume na hizi ndoa, na haribu na kukataa katika jina la Yesu. Father, arise and all their enemies be scattered.
Sasa kutoka leo, let there be peace. Kuwe na amani kutoka leo. Kuwe na amani kutoka leo, usipigwe tena. Usipigwe tena. Gutire mbara rĩngĩ, mbara ikinye mũthia. Vita ifike mwisho. Vita ifike mwisho. Vita ifike mwisho. Vita ifike mwisho. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Hebu nirudisha huyu, huyu. Rudi. I want to pray for you. Nataka kumuombea, nataka kumuombea. Hallelujah. Inuka uangaze. Inua mikono yako juu. Nataka kukuombea. In the name of Jesus. Let the heavens open for her. Mbingu ifungukie. In the name of Jesus. Atiga kuhũrwo mbeca. Hakuna pahali pengine unapigwa sana kama pesa. Na ndio Mungu amekuchukua. Iachiliwe. You cannot be a rich man in the spirit but poor in physical. Inua mikono juu. Lazima ukuwe very specific. Hata saa hii tumekuja warfare. Lazima ujue ni nini napigana na. Tiga kũrũa, wacha kupigana na kila kitu. Pigana na hiyo kitu inatesa maisha yako. Lazima ukuwe very specific. This is the area where the enemy fight me. Hapa ndipo shetani anatumia kunipiga. Ukishajua ni hapo, unashika hapo, unaingia hapo, unaanza kupigana, unaanza kupambana, unaanza kutafuta na kusema. Ciaigana nĩ cieka atĩa? Ciaigana. Kama ni watoto, shika tumbo, anza kupiga duru ukiwa umeshika nini? Na kusema uzao wako hautaangamizwa na adui. Uzao wako hautafanya nini? Hautaangamizwa na adui. Unapiga duru ukipiga kelele na unaombea hiyo. Hiyo inakuwa ndio silaha, ile kitu inakufanya ukuje hapa. Hata ukitembea ukiwa kwa njia, ndathi kuhoera ciana ciakwa, unasema watoto wangu, popote mlipo mtasikia sauti yangu. Mtasikia sauti ya Bwana. Kama ni kukamatwa mmekamatwa, mtapona, mtafunguliwa, mtakombolewa, mtawekwa huru. Bwana asifiwe. Unakuwa serious na hiyo kitu. Unakuwa na targeted prayer point. Unaingia kwa mambo yako hiyo binafsi. Tutianaine, tunafanana kweli? Si hata hizi vidole ziko tofauti. Hatufanani. We usitake tu kuomba pamoja kama vile tunaomba. Uka. Simama hapo. Unakuta mtu kama huyu ndio Gideon kwao. Na ndio shetani zimeacha kambi zote zimekuja kwake. Inua mikono. Today God is settling you. Hii vita inafika mwisho na Mungu anakusettle. In the name of Jesus, Lord, I release this anointing. You called her a mighty woman. Let the enemy be defeated. Shaitani rĩu nĩahotwo. Hey, shaitani nĩahotwo. Naona shetani akishindwa kabisa. Naona akishindwa. Naona Mungu akiinuka. God is arising in you and you are becoming unstoppable. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sauti zote zikuachilie. I see voices. Unajua kuna wakati shetani anaamuka, usitoke, anakuja na voices. Na ihoto, kwa nini hafai? Lakini na sisi tunasema she is ordained by God to deliver the family. So kama kuna mashtaka na sauti, lazima ziachilie. In Jesus' name, go and fight. Go and fight. Go and fight. Go and win this battle. Ndio mihote. Ndio mihote. Ndio mihote. Na unahitaji kuomba sana. Ndio hote. Go and win. You are a winner. You are a winner. Inua mikono juu. Kuna vitu zilipotea.
Na lazima uzirudishe. Na utazirudisha kwa maombi. Kuna vitu zilipotea, lazima uzirudishe kwa maombi. Hey, kwanza nataka kuombea hizo biashara zilipotea. Taka wewe ndio utaanza. Uka. Naona akirora na kũngĩ tondũ ona nĩ ariganĩirwo nĩ arĩ biashara. Hebu inua mikono. Hizo biashara zako uanze kuziita. They have to come back. Call them. Ita hiyo kazi. Let it locate you. Ikuje sasa katika jina la Yesu. Hiyo kazi ikuje, irudi. Waizi wote wa hatima yako lazima wakuachilie. Ngoma ici ciaiyire mawĩra manyu icokie rĩu. Kuja kama ulipoteza. Kuja wale walipoteza. Umepoteza biashara hata wewe. Inua. Anza kuita. Ikuje. Kuja. Come now. Come now. Oya moko igũrũ biashara ĩno. I command you to come. Come back. Come back. Come back. Hiyo kazi irudi. Hiyo favor irudi. Hiyo favor irudi. In the name of Jesus. Call it. Ulipoteza ni kazi. Salon. Unaitaka ama unataka ingine? Unaitaka. Siuite. Let it come in Jesus' name. Let it come in Jesus' name. It is coming. I see it coming. I see it coming, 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 coming. Naona ikirudi. Inua mikono. Naona ikirudi. Naona ikirudi. Ikirudi, ikirudi. Katika jina la Yesu. What do you desire? Ni nini hii ni nini imefanya ukaacha usingizi usiku wa leo? Inua mikono. Inua mikono. Nini hiyo ilifanya ukaacha usingizi ukakuja? What is it that you want from God? Hebu tafuta mtu ushike mkono. Watu washikane wawili wawili, sishikane watatu wawili tu. Muangaliane, umuombee. Muombee, usimuulize nini anataka. The Spirit of God will lead you to pray for them. Muombee, usimuulize, enda utafute mtu, watu wako. Si ndio unaona huyu ako peke yake. Muombee, usimuulize. Pray for them in the name of Jesus. Is there anything too hard for us? No, nothing too hard for our God. Oh, shaka yande rebozika. Rikaboshita labaganda. Kerabaganda rababo. Rekabosita laba. Ombea yeye katika jina la Yesu. Let them hear your prayers in the name of Jesus. What God ordained for them must come to pass. What God ordained for them must come to pass. What God ordained for them must come to pass today in the name of Jesus. Aibu leo inaachilia. Aibu inawaachilia. Aibu inawaachilia katika jina la Yesu. Oh, sharabahanda kerabaganda rababo rabazekerebaganda in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, we are raising your banner in this house. We are declaring tonight, this is the night that you have made, that we may rejoice and be glad in it, oh dear Father, in the name of Jesus. Baba, tunawaombea watakatifu wako. We are declaring your blessings upon them. Kũrĩa ngoma iratawarĩte, tunaachilia nuru yako, tunaachilia baraka zako, tunaachilia kibali chako, tunaachilia utawala wako, tunaachilia baraka zako, tunaachilia baraka zako katika jina la Yesu. Oh, sharabahanda kerabaganda rababo, in the mighty name of Jesus. Hakuna mtu atatoka hapa kwa aibu. Nimekataa aibu, nakataa laana, nakataa kushindwa, nakataa vita, nakataa mshale wote wa kipepo katika jina la Yesu. Oh God, may you arise in this place and let our enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Rekaboshita labaganda. Yes, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Inua mikono yako juu. Nataka uelewe adui hata kupatia nafasi. Na wewe usimpatie nini? Hata kupatia nafasi. Na wewe usimpatie nafasi. Usimpatie nafasi. Usikuje kwa kanisa na usahau kuombea yale yalikuleta. Usikuje usahau kumshambulia. Haleluya. Inua mikono sasa, tunataka kumshambulia katika jina la Yesu. Tunataka kumshambulia. Warfare ya dakika kidogo. Umshambulie mpaka asikie ameshambuliwa. In Jesus name. Haleluya. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, usiku wa leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Every demonic agenda against my life be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Be destroyed in the name of Jesus. Adui wa hatima yangu, sikia sauti ya Bwana. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. I am not your candidate. Mimi na wewe hatuko pamoja. Hautanibeba, hautanifuata, hautanipinga, hautanizuia, hautazuia njia zangu, hautazuia baraka zangu, hautazuia afya yangu, hautazuia uzima wangu, hautazuia uzao wangu katika jina la Yesu. Leo nimekataa, navuja maagano, navuja ushirika, navuja ajenda zote katika jina la Yesu. Madhabahu yote inakupatia nguvu, leo naivunja, leo naiharibu, leo naikataa, leo naiangamiza katika jina la Yesu. Laana zote zinafanya kazi kinyume na adui zangu, achilia maisha yangu. Achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Vunja hiyo maagano, vunja yote, vunja, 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 vunja. Usiipatie nafasi. Vunja hiyo maagano, vunja hiyo ushirika, vunja hiyo uhusiano, vunja hizo sauti, vunja hizo ngome, vunja hizo maagano, vunja madhabahu, vunja utawala, vunja ngome katika jina la Yesu. Oh, shakayanda rabazeke kerabaganda rababoyanda kerabaganda rababozaya. Vunja hiyo maagano, vunja hiyo maagano. In the name of Jesus. Vunja hiyo maagano katika jina la Yesu. Vunja maagano katika jina la Yesu. Vunja maagano katika jina la Yesu. Vunja maagano katika jina la Yesu. Shakarabazeke rebaganda. Rekarababoyanda rababozaya. Rekaboshita labaganda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu umekaa maisha ya mateso, lakini nimekuja kutangaza usiku wa leo, there is a shift in the name of Jesus. Kuna ushift ambayo imefanyika usiku wa leo katika jina la Yesu. I want you to testify to two people. I am moving forward. I am not going back. In the name of Jesus. Mwambie, mwambie, wewe unaendelea mbele, haurudi nyuma katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Chukua vitu yako, ebu shika vitu zako. Shika vitu zako. Usicheze na mambo ya kinabii. Huu ni usiku wa kinabii. Ebu hama, hama, kwa sababu maisha yako imechukua mwelekeo mpya. Hama, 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 hama. Usikae mahali pamoja. Your life has gained a new meaning. Umeanza tena katika jina la Yesu. God is giving you a new beginning. God is giving you a new beginning. God is doing something new upon your life. In the name of Jesus. Wale wako nyuma, kujeni mbele. You cannot be from behind and go behind. Lazima uelewe kuhama ni kusema nini. Huwezi ukatoka pande ile nyuma uende pande hii nyuma. Inua mikono yako. Wewe ni mtu amehama. Wewe ni mtu amepokea mwanzo mpya. You have received a new beginning. A new history imeanza kuandikwa. Imeanza kuandikwa kwamba umebarikiwa.
Imeanza kuandikwa, umepata mwanzo mpya. There is a new beginning upon your life. Where the enemy put you, God has removed you from there. Adui mahali alikuweka, Mungu amekutoa pale katika jina la Yesu. Kuna kitu nimejifundisha katika maisha, hata matendo ya kinabii. You come out from there in the name of Jesus. Hallelujah. Unatoka nyuma katika jina la Yesu. Na unasema mimi nimehama. Mimi walikuwa wameniwekea level hii, nimeitoka katika jina la Yesu. Na unatoka. Amen. Na unatoka. Kuna watu ulikuwa umefungiwa mahali pamoja. Lazima ujuange kutoka. Ithe ndiugire ni mukuruga ngerwa. Ni kutoka. Unatoka unasema mimi nimetoka. Usiku kama huu ndio unabadilisha kila kitu. Ndio usiku kama huu unasema nimekuwa kila mahali nikienda wananikataa. Sasa kesho asubuhi nataka uende useme arĩa manjikagia nja ũmũthĩ nyone makĩnjikia. Leo nione wakinitupa hii, wale wananiwekea rejection. Leo nataka nione kama hiyo rejection nitaiona au utaiona. Sema imefutwa. Hakuna rejection, hakuna failure, hakuna setback. Mahali ulikataliwa, sasa utaenda ukubalike. Milango itafunguliwa katika jina la Yesu. Wale walikublock, they will unblock you today. They will unblock you today. They will unblock you today. In the name of Jesus. Unawatawala tu hivi, si wao wamelala na wewe uko kesha, alafu uamuke ukute watu walilala wakikutawala. Uga ngoma irohotwo. Hey, urare kesha na marare toro, alafu kesho waende kukwambia wanakureject. It can never happen and it will not happen in the mighty name of Jesus. There is a covering upon your life. The enemy will not prevail against you in the mighty name of Jesus. After that, those prayers, utaingia mahali ulikuwa unakataliwa na milango itafunguka. Hii Kenya majina yetu itajulikana. Hii Kenya milango itafunguka. Njia zitafungukia watu hapa Kenya katika jina la Yesu. Ambie jirani, jitafutie space hapa Kenya. Jitafutie space hapa Kenya. Jitafutie. Sio kukaa hivi hivi ati Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo nĩegũka. No ithuĩ reke tũtenyatenye, ithuĩ tũkwenda tũtenyatenyere, ithuĩ nĩtũkwenda gweterera mĩaka igana ta Ibrahimu. Ithuĩ tũtikwenda anointing ya Ibrahimu ya mĩaka 199. Tũkwenda kũgĩa tene kĩu Mwathani aratũhe rĩu atũne. In Jesus name. In Jesus, because God has taught us to put the principalities in their place. Nĩ twĩkũiga maroho na mothamaki harĩa hamagĩrĩire. Sasa alafu tunadai miujiza yetu. Tunadai.